Mtangazaji nguli wa redio nchini Tido Mhando amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo siku ya Ijumaa jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za uhujumu uchumi. Mhando anashutumiwa kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887 alipokuwa mkurugenzi mkuu wa TBC. Mhando ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa Azam Media anakabiliwa na mashtaka matano ya matumizi mabaya ya madaraka. Blog ya Michuzi imeandika kwamba Mhando alifikishwa mahakamani hapo nyakati za asubuhi, na alipofika saa 5:22 asubuhi aliingizwa katika ukumbi wa mahakama ya wazi kusomewa kesi yake hiyo. Mhando amesomewa mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai, aliyekuwa akisaidiana na wakili Anet Mavika pamoja na Dismas Mganyizi. Akisoma hati ya mashtaka, Swai amedai kuwa Juni 16 mwaka 2008 huko Dubai, mshtakiwa Mhando akiwa mwajiriwa wa TBC kama mkurugenzi mkuu alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa makubaliano kwa ajili ya kuendesha vipindi vya utangazaji kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BV1 bila kupitisha zabuni kinyume na sheria ya manunuzi na kuisababishia BV1 kupata manufaa. Katika shtaka lake la pili imedaiwa kwamba Juni 20 mwaka 2008 katika eneo hilo Mhando katika utekelezaji wa kazi yake alitumia madaraka vibaya kwa kusaini makubaliano ya utangazaji wa digital duniani kati ya TBC na BV1. Pia imedaiwa kwamba Agosti 11 mwaka 2008 na Septemba 2008 katika maeneo hayo Mhando alisaini mkataba wa makubaliano kwa ununuzi, usambazaji na kufunga vifaa vya usambazaji na mnara wa utangazaji kati ya TBC na BV1 na kuisababishia BV1 kupata faida. Katika shtaka la nne, Mhando anadaiwa Novemba 16 mwaka 2008 akiwa Dubai alitumia vibaya madaraka yake kwa kusaini mkataba wa makubaliano kwa kuendesha miundombinu ya utangazaji, yani DDT Broadcast Infrastructure, kati ya TBC na BV1 na kusababisha BV1 kupata manufaa. Katika shtaka la tano, Tido anadaiwa kuwa kati ya Juni 16 na Novemba 16 mwaka 2008 katika maeneo hayo ya Dubai alisababishia hasara TBC ya shilingi milioni 887,122,219. Hata hivyo, mshtakiwa Mhando amekana mashtaka hayo na yuko nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya dhamana. Hakimu Nongwa alimtaka mshtakiwa huyo kutoa fedha taslimu mahakamani hapo shilingi milioni 444 ama hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya kiasi hicho cha fedha. Aidha, ametakiwa kuwa na wadhamini wawili ambao watasaini bondi ya shilingi milioni 500 na pia hatakiwi kutoka nje ya nchi bila kuwa na kibali cha mahakama. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 23 mwaka 2008 kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo umekamilika. Tido Mhando alipewa mamlaka hayo makubwa ya kulisimamia shirika la utangazaji Tanzania TBC kati ya mwaka 2006 na 2010 akitokea shirika la habari la Uingereza BBC ambako walikuwa mkuu wa idara ya Kiswahili. Kuondolewa kwake TBC mwaka 2010 hata hivyo kulikuwa na utata pia. Hii ilikuwa ni baada ya kufanya kazi nzuri ya kuboresha matangazo na uendeshaji wa shirika hilo. Kuenguliwa kwake kulifanyika takriban miezi miwili baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 ambapo TBC iliripoti kwa kina bila kupendelea chama chochote na hivyo kujivunia sifa kemkem kutoka kwa watazamaji wa TBC1 na wasikilizaji wa redio hiyo ya umma. Hatua hii imenishtua kidogo, na hata hivi ninavyoongea na wewe, wafanyakazi wengi wamepata mshtuko na wengine wanalia, alisema Tido alipoongea na gazeti la Mwananchi ambalo alikuja kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni mama ya Mwananchi Communication. Alisema aliandikiwa barua na serikali ya kumtaka kuondoka. Mbali na kurusha taarifa za kampeni katika njia iliyoonekana kuwa si ya upendeleo hata kwa chama tawala, TBC ilifanikiwa sana katika urushaji wa moja kwa moja kwa matangazo ya mechi za mpira wa miguu na matukio makubwa ya kisiasa na kijamii, mechi za michuano mbalimbali ya kimataifa na ya ndani, urushaji wa matangazo ya moja kwa moja ya vikao vya bunge, urushaji wa moja kwa moja wa matukio makubwa na staili ya utangazaji ulilifanya shirika hilo kuwa na mvuto mkubwa na hivyo kuweza kupambana na vituo vingine vya radio na televisheni vya kampuni binafsi. Na nakumbuka enzi hizo kila mtangazaji alikuwa na hamu ya kutaka kufanya kazi TBC. Subscribe sasa kwenye channel hii ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.